Say yes to keeping children safe. Hayo kwanza ndio hasa malengo yetu, ambayo kwa vile tuko advisories, sisi tutahakikisha kwamba zile dhuluma ambazo ziko na zinafichwa kule majumbani ama zinamaliziwa majumbani, sisi tutakuwa tukiwa karibu na wale jamii, tutakuwa tukizipata na tunazirefer kwa husika, kwa ofisi husika. Shughuli zetu hasa sisi tumekuwa kama wale tunasema kizungu ni link ya baina ya shirika la Kids Care na jamii, ambapo shughuli zetu hasa ni kusupport na kutoa advices kwa ile directors wa Kids Care. Sisi ndio voices wa wale jamii kwa ujumla.
Tueleze labda apart from ni majukumu gani labda mtakuwa mnayafanya kando na kuwa link, unaweza fafanua labda?
Majukumu ambayo tutakuwa tukiyafanya kule njanjani, kwanza ni kuprioritize, ni kukaa na jamii na kuwajua hasa shida zao ni zipi, ili tuweze kujua na suluhu zao pia ni zipi, zile gaps. We should identify gaps and then we come up with possible solutions huko huko nyanjani. Hizo ndizo shughuli zetu na kuadvise kipi ambacho kina uwezekano na kipi ambacho hakina uwezekano, pia tutatoa mwelekeo. Kwanza kabisa sisi tutakuwa tunatoa hamasa kwa wale jamii zetu kwa upande wa mtoto. Mtoto ni mtoto, aidha yule mlemavu ama yule ambaye yuko sawa. Lazima tutaanza mchakato wa kutoa hamasa ili wale watoto ambao wamefichikana, ambao wana ulemavu fulani waweze kutolewa kupitia hamasa. Awareness ndio ambayo itatufanya tuweze kuwapata wale ambao wako kama ambaye wamefichwa, kwa sababu bado jamii zetu kuna watoto wengine ambao si wazuri vile, lakini wanafichwa majumbani.